Wapendwa, hapo jana mahali hapa
Yesterday in this place, we were discussing about the power that was to be introduced to the church.
tulikuwa tunajadiliana kuhusu nguvu ambayo ilipasa kutambulishwa kwa kanisa.
We were introducing to you
Tulikuwa tunawatambulishia
the power that was to be introduced to the Lord by the Lord to the church.
nguvu ambayo ilipaswa kuleta kwa kanisa na Bwana.
And we said yesterday, beloved people,
Na tulisema jana, watu wapendwa, Isaya alimuona akija akiwa na nguvu na utawala na serikali na vile vipengee vya serikali katika mabega yake.
Isaiah saw him coming with supremacy and power and government credentials on his shoulders. And today, if you look at any police officer
Na leo hii ukitazama afisa yeyote wa polisi ama afisa yote wa jeshi, utagundua, utajua zile vyeo vyao kuzingatia kile ambacho kipo mabegani.
or army officers, you will understand their ranks based on what is on their shoulders. You know their ranks based on what is on the shoulders.
Unajua vyeo vyao kulingana na vile wamewekewa kwenye bega.
In the same way, the rank of Jesus the Messiah
Kwa njia hiyo hiyo, ile cheo ya Masihi Yesu ilipata kuwekezwa na kuelezewa mabegani mwake alipobeba msalaba akapanda juu kwa mlima kule Golgotha akiwa bila kuchoka.
was elaborated on his shoulders when he carried the cross up on the hill called Golgotha without tiring. He fell down and rose again, fell again, rose again, because he had you in the heart.
Alianguka akainuka tena, akaanguka tena, akainuka, kwa sababu alikuwa na wewe ndani ya moyo wake.
He never gave up.
Hakukata tamaa.
Jesus the general,
Yesu yeye jenerali akapanda mlima wa juu ili kwamba yeye kila mtu apate kumwona,
and he climbed the high hill so that everybody can see him. And he happily died for us.
na kwa furaha akafa kwa ajili yetu, akaning'inia pale kwa masaa mengi.
And he hung there for many hours. So yesterday, we realized that the power of the church
Hivyo jana tuligundua ya kwamba nguvu ya kanisa imefichwa msalabani.
is hidden on the cross. The power to the church, it is the cross of Jesus.
Nguvu kwa kanisa ni msalaba wa Yesu.
So let nobody lie to you that you need to buy some things.
Yeyote asikudanganye ya kwamba unahitaji kununua baadhi ya vitu.
You cannot buy it.
Huwezi kuinunua.
Jesus died and he resurrected by the power.
Yesu alikufa akafufuka kwa nguvu.
And the Bible says, I would want to know Jesus and the power that resurrected him,
Na Biblia inasema ninataka kumjua Yesu na nguvu iliyomfufua, nguvu ya msalaba.
the power of the cross. So, beloved people, Isaiah saw him.
Kwa hivyo watu wapendwa, Isaya alimuona.
And when Balaam saw him,
Wakati Balaamu alimuona, Balaamu akasema ninamuona lakini si sasa, namtazama lakini hayuko karibu.
Balaam said, I see him, but not now. I behold him, but not near. A power will come of the out to us of Israel.
Nguvu itakuja kutoka nyumba ya Israeli.
And he said, a scepter, he will come and crush the people who are not for him.
Anasema yule fimbo atakuja, ataponda watu ambao sio wake, watu wa Sairi.
The people of Seir. He will crush their skulls.
Ataponda vichwa vyao, kumaanisha
Meaning, he will destroy the power of sin
ataangamiza nguvu za dhambi na mamlaka ya adui na kurejesha kanisa kwa njia kuu ya utakatifu.
and the authority of the enemy and restore the church on the highway of holiness. His name is Jesus of Nazareth.
Jina lake ni Yesu wa Nazareti.
Listen, beloved people.
Nisikizeni wapendwa, siku moja wakati alikuwa anabeba msalaba akielekea Golgotha, sikiza kilichofanyika.
So one day, as he was carrying the cross, heading to Golgotha, listen to what happened. They arrested him together with two more people.
Walimkamata pamoja na watu wawili wengine.
They arrested Jesus, the King of glory, and they took him to the high hills
Walimkamata Yesu, mfalme wa utukufu, wakapeleka kwa vilima vya juu mbele ya Yerusalemu, mbele ya lango, wakamdhalilisha hadharani, wakavua mavazi yake, wakamtusi, wakampiga.
in front of Jerusalem, in front of the gate, and humiliated him publicly. And they removed his clothes, and they abused him, and they beat him. But the book of Luke was recorded as the victory of the cross.
Lakini kitabu cha Luka kikanakiliwa kama ushindi wa msalaba.
The book of Luke, beloved people,
Kitabu cha Luka, watu wapendwa,
chapter number 23, verse 32.
mlango wa 23 mstari wa 32.
He is saying, Luke 23, verse 32, look at what he's saying.
Anasema Luka 23:32, tazama anachosema.
And today I'm happy I have this here. He's saying,
Anasema
two other men, both criminals, were also led out with him to be executed.
Watu wengine wawili ambao ni wezi walipelekwa pamoja naye nje ya lango ili kwamba wauawe pamoja, wapate kuuawa pamoja,
To be executed. So that their life is removed from them.
ili kwamba maisha yao yaondolewe kutoka kwake kwao.
And he is saying, when they came to a place called Skull, the Skull,
Anasema walipofika mahali paitwapo fuvu la kichwa, hapo ndipo walimsulubisha Yesu.
they crucified him there. They crucified him there, along with the criminals,
Walimsulubisha pale pamoja na hao wa mahalifu, upande wake wa kuume na mwingine upande wake wa kushoto.
on his right hand and the other on his left hand. Then Jesus said, Father, forgive them, for they do not know what they are doing.
Yesu akasema, Baba, wasamehe, kwa maana hawajui walitendalo.
Look at me, everybody.
Mnitazame kila mtu.
The Bible says they arrested Jesus and took him high hill
Biblia yasema walimkamata Yesu wakampeleka kwa vilima vya juu pamoja na watu wengine wawili mahali wahalifu.
together with two more people, the criminals. And the Bible says he was assigned a place with criminals.
Na Biblia inasema alikuwa amewekwa mahali pamoja na wahalifu.
He was arrested like a criminal,
Alikamatwa kama mhalifu, kama yule mjangili kabisa.
like a terrorist. He was arrested like a thief.
Alikamatwa kama mwizi,
And they took him in the streets of Jerusalem
wakampeleka kwa mitaa ya Yerusalemu pamoja na wahalifu, wakambeba wakamtembeza kama mwizi, akawekwa mahali pamoja na wezi, kwa mahali paitwapo mahali pa fuvu la kichwa ama Golgotha.
together with criminals. They moved him like a criminal. Assigned a place with criminals into a place called the place of skulls, or Golgotha. And there they nailed him on the cross.
Na kisha pale wakamtundika msalabani.
As they were nailing him on the cross,
Wakati walikuwa wanamtundika msalabani, watu walikuwa wakisherehekea.
people were celebrating. He was killed in a mob justice.
Aliuawa katika wakati alipika wa kupigwa kwa na watu.
He was killed in mob justice.
Aliuawa katika kupigwa na watu wengi,
Pa, pa, pa.
wakimpiga paa, na watu walikuwa wanasema, hey, muue, muue, mwangamize.
And people were saying, hey, kill him, kill him, destroy him. They killed him like a thug.
Walimuua kama jambazi, kama jambazi.
Like a thug. Walimuua kama mungiki.
Walimuua kama mungiki, walimuua kama mungiki.
They killed him like a criminal. As they were taking him on the cross, together with him, walikuwa wezi wa kuku na wezi wa bunduki, wezi wa halaiki, wale wakuua watu na bunduki.
Wakati walikuwa wanampeleka msalabani pamoja na yeye walikuwa wezi wa kuku na wezi wa bunduki, wezi wale wakuwa watu wengi kwa bunduki, wakambeba pamoja na wao.
They carried him together with them. Look at what the Bible says.
Tazama kile ambacho Biblia yasema.
When they have nailed him, he stood up.
Wakati wamemtundika pale, aliinuka.
And when he opened his mouth, he said, Father, forgive them, because they do not know what they are doing.
Alipofungua kinywa chake alisema, Baba, wasamehe, maana hawajui walitendalo.
But look at the abuse that began.
Lakini tazama matusi yalipoanza,
And they divided up his clothes by lots.
wakagawanya nguo zake kwa kupiga kura.
Verse 35. The people stood watching.
35. Watu wakasimama wakimwangalia,
And the ruler then even sneered at him.
nao viongozi wa Wayahudi wakamdhihaki wakisema, aliokoa wengi, ajiokoe mwenyewe basi,
They said, he saved others. Let him save himself. If he is God's Messiah,
kama yeye ni Kristo wa Mungu, mteule wake.
the chosen one. Then the soldiers also came up.
Askari nao wakaja.
He was being abused in turns.
Awali walikuwa wanamdhihaki wakibadilishana, watu wanamdhihaki wakibadilishana, wakimuita majina huko kubadilishana.
People abusing him in turns, calling him names in turns. He said,
Anasema
the soldiers also came up
wale wanajeshi nao wakaja wakamdhihaki,
and mocked him. They offered him wine and vinegar
wakamletea siki akakalia kunywa, akasema,
and said, if you are the king of the Jews,
kama wewe ni mfalme wa Wayahudi, jiokoe mwenyewe.
save yourself. He was abused publicly.
Alitukanwa hadharani, hakukata tamaa.
He did not give up. They took him on the high hills
Walimpeleka kwa vilima vya juu, wakamweka kwa mbao na misumari kubwa,
and placed him on wood with high big nails, big nails. And they pinned him on it
wakamtundika kwa huo mti, wakamuinua juu.
and lifted him high. And as he was hanging in pain,
Wakati alikuwa ananing'inia kwa uchungu,
they began to abuse him in turns.
walianza kumtukana wakibadilishana.
The villagers came and abused him.
Wanakijiji walikuja wakamtukana, wakasema, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, uliokoa wengine, sasa jiokoe.
They said, if you are the Son of God, you saved others. Now save yourself. And they left. And the soldiers came and they mocked him.
Wakaondoka. Askari wakaja wakamtukana, wakasema,
And they said, if you are Son of God, Messiah,
ikiwa wewe ni Kristo Masihi wa Mungu, jiokoe, jiokoe.
save yourself. Save yourself. And look at this Now, verse 38.
Tazama mstari wa 38.
There was a written notice above him,
Kulikuwa na nakala ambayo ilikuwa imeandikwa juu yake iliyosoma hivi:
which read like this. This is the King of the Jews.
huyu ndiye mfalme wa Wayahudi, kumaanisha
Meaning, we have managed to kill your king.
tumeweza kuwa mfalme wenu.
That word which they placed on the cross publicly, it was a public mockery.
Hilo neno walioweka msalabani wazi hadharani ilikuwa matusi ya hadharani.
They were saying, read here.
Walikuwa wanasema someni, huyu ni mfalme wenu, tumeua mfalme wenu, tumemwangamiza mfalme wenu.
This is your king. We have killed your king. We have destroyed your king. They were saying, where is your king?
Walikuwa wanasema yuko wapi mfalme wenu?
Where is your power?
Yuko wapi nguvu zenu?
We have killed you.
Tumewaua.
You claim to heal people.
Mulidai kuponya watu,
You claim to raise the dead.
ulidai kufufua wafu.
Where is your power now?
Iko wapi nguvu yako sasa?
Hanging on the cross.
Umening'inia msalabani.
We have managed to kill the king of the Jews.
Tumeweza kumuua mfalme wa Wayahudi.
Those were the Roman soldiers.
Hawa walikuwa wanajeshi wa Kirumi, wanajeshi wa kigeni, wanajeshi wa kigeni.
Foreign soldiers. Foreign soldiers. They pinned him up there.
Wakamtundika pale juu.
This is the king of the Jews, they say.
Huyu ndiye mfalme wa Wayahudi, wakasema.
Verse 39.
Mstari wa 39.
One of the criminals who hung there
Mmoja wa wahalifu aliyesulubiwa pamoja naye akamtukana, wewe sio ndiye Kristo?
hurled insults at him. Aren't you the Messiah? Save yourself and save us also.
Jiokoe mwenyewe na utuokoe sisi.
The elders mocked him.
Wazee wa kanisa wakamtusi, maaskari wakamtusi, hata muhalifu wakamwambia, je, wewe sio Masihi?
The soldiers mocked him. Even the criminals, they told him, are you not the Messiah? Save yourself and do not forget us.
Ujiokoe na usitusahau.
A criminal hanging with him, a criminal, he had stolen.
Muhalifu akiwa ametundikwa na yeye, muhalifu alikuwa ameiba, wakamfukuza, wakamkamata, hawakumchoma, wakamleta kwa Masihi, wakamsulubisha karibu na Yesu, karibu na Yesu.
They chased him and catched him, and they did not burn him. They brought him to the Messiah and crucified him next to Jesus. Next to Jesus. He abused him on the cross.
Alimtukana msalabani, na hata yeye alikuwa msalabani, lakini alitukana Yesu.
And even him, he was on the cross, but he abused him. Isaiah called him the man of sorrow, the person who people hide from.
Isaya alimuita mtu wa simanzi, mtu ambaye watu huficha nyuso zao kwake.
Isaiah called him, he is familiar with suffering.
Isaya alimuita, yeye anajua mateso, hata wahalifu wanamtukana, hata walevi wanamtukana, hata wale ambao hawana maisha wanamtukana.
Even criminals are mocking him. Even drunkards are mocking him. Even those who have no life are mocking him. He's saying,
Anasema
one of the criminals who hung there
mmoja wa wahalifu aliyekuwa amesulubiwa pamoja naye akamtukana akasema, wewe siye ndiye Kristo?
had insulted him. Aren't you the Messiah? Save yourself and save us also.
Jiokoe mwenyewe na utuokoe na sisi.
But the other criminal rebuked him.
Lakini yule mhalifu mwingine akamkemea,
The other criminal rebuked him.
yule mwizi mwingine akamkemea, akasema, je, humwogopi Mungu?
Don't you fear God? He said, don't you fear God?
Akasema, huogopi Mungu?
Since you are under the same sentence,
Wakati tuko kwenye adhabu hiyo hiyo, sisi tumehukumiwa kwa haki,
we are punished justly, for we are getting what our deeds deserve.
kwa kuwa tunapata tunayostahili kwa sababu ya matendo yetu.
But this man has done nothing wrong.
Lakini mtu huyo hajafanya kosa lolote.
He preached on the cross the message of a thief hanging on the tree
Alihubiri msalabani ujumbe wa mwizi akiwa ametundikwa kwenye mti, ambaye anahubiria kanisa.
that is preaching to the church. That thief hanging on the right hand side of the Messiah,
Huyo mwizi akiwa ametundikwa upande wa kulia kwa Masihi, ingawaje alikuwa anatundia ananing'inia kwa uchungu,
even though he was hanging in pain, he had received the judgment of death
alikuwa amepokea hukumu ya kifo kutokana na wizi, ametundikwa hapa.
out of thievery. He is hanging here. But when he heard Jesus being insulted,
Lakini aliposikia Yesu akitukanwa hakunyamaza, akiwa amening'inia kwenye moto, akiwa peke yake katika uchungu, ametukanwa,
he did not keep quiet. Re-hanging on the tree, lonely, in pain, abused, and he knows he's going to die today.
anajua atakufa leo.
But when he heard people abusing Jesus, he stood up and he rebuked them.
Wakati alisikia watu wakimtukana Yesu, alisimama akamkemea, akasema, je, huogopi Hauogopi Mungu?
And he said, don't you fear God? The Don't you fear God? We have been judged justly.
Tumehukumiwa kwa haki.
This man has done nothing wrong.
Mtu huyu hajafanya kosa lolote.
He is called the bishop on the tree, or the pastor on the tree.
Anaitwa askofu kwenye mti ama mchungaji kwenye mti.
It is called the altar of the tree.
Inaitwa madhabahu katika mti.
He preached to the church while hanging on the tree, lonely and in pain.
Alihubiria kanisa akiwa amening'inia kwa mti peke yake na katika uchungu.
He said, I have seen the soldiers mocking him,
Anasema, nimesikia, nimeona maaskari wakimtukana, hata wazee wa kanisa,
even the elders of the church, even a thief like me has mocked him.
hata mwizi kama mimi amemtukana.
But he stood up and said, Hapana, we need to fear God.
Lakini aliinuka akasema, hapana, tunahitaji kumhofu Mungu.
Even if we are hanging on the tree, we still need to fear God.
Hata kama tumening'inia kwenye mti, lazima tumwogope Mungu.
And he said, don't you fear God?
Anasema, je, hauogopi Mungu?
Don't you fear God?
Hauogopi Mungu?
This man has done nothing.
Mtu huyu hajafanya kosa lolote.
For us, we are thieves.
Kwetu sisi, sisi ni wezi, sisi ni washerati, sisi ni wenye dhambi.
We are immoral. We are sinful. The judgment upon us is just.
Hukumu juu yetu ni ya haki.
But this man has done nothing.
Lakini huyu mtu hajafanya chochote.
Don't you fear God?
Hauogopi Mungu?
And then he said, look at what he said.
Kisha akasema, tazama alichosema.
He said, then he said to Jesus, remember me when you come to your kingdom.
Akasema, kisha akamwambia Yesu, nikumbuke unapokuja kwa ufalme wako.
Vigelegele kwa Yesu.
Vigelegele kwa Yesu.
He said, remember me.
Akasema nikumbuke.
The best prayer ever that saved him from the tree.
Ombi bora kabisa iliyomwokoa kutoka kwenye moto.
As he was running on the earth,
Wakati alikuwa anakimbia duniani, alijulikana kama mwizi, amekataliwa na jamii, hakutakikana na jamii, alikuwa amekalaniwa, alikamatwa.
he was known as a thief, rejected by the society, was not wanted in society. He was catched. He was catched. And instead of being set on fire, he was crucified by Christ.
Badala ya kuwashwa moto, akasulubiwa karibu na Kristo.
Kumbe that was his salvation.
Kumbe huo ulikuwa wokovu wake.
He was hanging near the Lord.
Alining'inizwa karibu na Bwana.
He was suffering near the Lord.
Alikuwa anateseka karibu na Bwana.
He was in painful near the Lord.
Alikuwa kwa uchungu karibu na Bwana.
He turned to the Lord and told him, Jesus of Nazareth, remember me in your kingdom.
Alimgeukia Bwana akamwambia, Yesu wa Nazareti, nikumbuke kwa ufalme wako.
He trusted the Lord.
Alimtumaini Bwana.
When the church did not trust in the Lord,
Wakati kanisa halikumtumainia Bwana, alimtumainia Bwana katika saa wakati hakuna yeyote angemtumainia Bwana.
he trusted the Lord at an hour when nobody could trust the Lord. The weakest point of the Messiah,
Mahali padhaifu kabisa pa Masihi, mahali wakati wa upweke kabisa wa Masihi, mahali ambapo ameteseka kabisa, hana msaada kabisa, alimtumainia Bwana.
the loneliest time of the Messiah, the most vulnerable time, he trusted the Lord. To him, Jesus on the cross was as powerful as Jesus on the throne.
Kwake yeye Yesu msalabani alikuwa na nguvu kama Yesu kwenye enzi.
To him, when people saw Jesus on the cross,
Kwake yeye, wakati watu waliona Yesu msalabani, yeye alimwona mfalme Yesu.
him he saw King Jesus. The sufferings and the abuse that were given to Jesus did not stop him from trusting Jesus.
Mateso na matukano waliopeana Yesu haikumzuia kwa kumtumainia Yesu.
And he turned to him and said, Lord, remember me in your kingdom.
Akamgeukia akamwambia, Bwana, nikumbuke kwa ufalme wako.
How many are saying that prayer today?
Wangapi wanasema ombi hilo leo?
You say, Lord, I realize sometimes there are so many prayers you can make,
Anasema, Bwana, nimegundua wakati mwingine kuna maombi mengi unaweza fanya, lakini kuna ombi moja inayoweza badilisha hatima yako.
but there is one prayer which can change your destiny. Lord, remember me in your kingdom.
Bwana, nikumbuke kwa ufalme wako.
Jesus is listening to him hanging on the cross and in pain, and he still answered him.
Yesu anamsikiza akiwa amening'inia msalabani na katika uchungu, na bado alimjibu.
Look at the way he answered.
Tazama alivyomjibu.
Jesus answered him, truly I tell you, today not tomorrow, you will be with me in paradise.
Yesu akamjibu, hakika nakwambia, leo hii sio kesho, utakuwa pamoja nami paradiso.
Vigelegele kwa Yesu. He entered paradise without baptism.
Aliingia paradiso pasipo kubatizwa.
Nobody preached to him.
Hakuna aliyemhubiria.
The pain of life and the suffering of life and the guilt of sin
Uchungu wa maisha na mateso ya maisha na maana kuchuma hatia ya dhambi ilimkemea yeye, akageuka kwa Yesu.
rebuked him. And he turned to Jesus. When people abuse Jesus, him saw an opportunity.
Wakati watu walitusi Yesu, yeye aliona fursa.
He was too close to Jesus of Nazareth.
Alikuwa karibu sana, karibu na Yesu wa Nazareti.
He was too close to the Son of Heaven.
Alikuwa karibu sana kwa mwana wa mbingu.
He was too close to the Son of God.
Alikuwa karibu kwa mwana wa Mungu.
He was too close to the salvation of the nation.
Alikuwa karibu na wokovu wa akiwa amening'inia karibu na Yesu.
Hanging next to Jesus. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. I do not know, but I better hang close to Jesus.
Sijui, lakini ni afadhali nining'inie karibu na Yesu.
I better hang close to Jesus.
Afadhali nitundikwe karibu na Yesu.
Look at that.
Tazama hiyo, wale makanisa mawili, moja kushoto, mwingine kulia, wamesulubiwa karibu na Yesu pamoja.
The two churches. One on the left, one on the right. Crucified by Jesus. Together. The thief on the right did not understand of the privilege is going to lose right now.
Mwizi upande wa kulia, yeye hakuelewa ile tu kwamba alikuwa anaenda kupoteza wakati huo.
The thief on the left.
Yule mwizi kushoto, laiti gani angejua ya kwamba karibu na yeye alikuwa Yesu wa Nazareti.
Oh, how I wish he knew that next to him was Jesus of Nazareth. The thief on the left did not understand that heaven was that close.
Mwizi upande wa kushoto hakuelewa ya kwamba mbingu ilikuwa karibu sana.
Wapendwa, sometimes heaven can be so close
Wapendwa, wakati mwingine mbingu inaweza kuwa karibu sana, ila hali mbali kabisa.
and yet so far. He lost heaven just like that.
Alipoteza mbingu hivyo tu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. Hallelujah. Greet your neighbor for me.
Msalimie jirani yako kwa niaba yangu.
Mwambie asipoteze mbingu, aache mchezo. Aache hizi ulevi ndogo ndogo za mtaani hapa, atapoteza mbingu. Na aone vile leo amekaribia mbingu kabisa. Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya.
Now listen to me, listen again.
Nisikizeni.
The thief on the left and the thief on the right.
Yule mwizi upande wa kushoto na mwizi upande wa kulia, mmoja ameingia mbinguni, mwingine amekosa.
One has entered heaven, one has missed. But woe to the one who has missed.
Lakini ole kwake yeye aliyekosa, kwa sababu fursa
Because opportunity was presented to him also.
alipewa pia na yeye, akatukana na kuharibu ile fursa.
And he abused the opportunity. He was crucified with Jesus.
Alisulubiwa na Yesu Kalvari, Golgotha, pale pale, mlima ule ule wa Golgotha, karibu na Yesu.
The same hill of Golgotha. The same hill of Golgotha. Very close to the Jesus. Look at me, everybody.
Mnitazame kila mtu.
The thief on the left,
Yule mwizi katika upande wa kushoto alikosa tu hivyo kwa sababu ya mzaha.
he just missed like that. Kwa sababu ya mizaha. Alifikiria hii ni mchezo.
Alifikiria hii ni mchezo.
Alifikiria watu watapiga mchezo hapa.
Alifikiria watu wanafanya mchezo hapa.
He did not know that the man who is looking weak here,
Hakujua ya kwamba mtu ambaye niko na yeye hapa, ambaye anaonekana mdhaifu, akitukanwa na kila mtu, yeye ni kipenzi cha mbinguni.
who is looking weak and being abused by everybody, is the darling of heaven. He did not know that the one who is being abused,
Hakujua ya kwamba yeye anayetukanwa anaitwa njia.
he is called the way. He is the bread of life.
Yeye ni mkate wa uzima.
He is the water of life.
Yeye ni maji ya uzima.
He did not know this is the olive tree with the key of heaven.
Hakujua huyu ndiye mti wa mzaituni akiwa na mti wa mbinguni.
He did not know.
Hakujua.
I do not know what you don't know.
Sijui ni nini hicho ambayo haujui.
But listen to me, beloved people.
Lakini nisikizeni wapendwa, ukimsikia Yesu uchukue sasa, kwa maana haujui.
When you hear Jesus, take him now, because you do not know. Can we still talk about the thief on the left?
Je, bado tunaweza nena kuhusu mwizi upande wa kushoto?
Because the thief on the right,
Kwa sababu mwizi upande wa kuume, ingawa alikuwa mwizi, aliokolewa.
even though he was a thief, he was saved. Okay, angalia, angalia. Wangapi wanajua wezi wa mtaani wanaibanga hapa, alafu wanakimbizwa hapa Sondu, alafu wanaingizwa kwa tile? Umewahi ona wameingizwa kwa tile hapa? Hapa Sondu. Wanachomanga wezi hapa? Hapana, wanachomanga. Huko Nairobi wanachomanga wezi kwa tile. What about here? I don't hear you. Wanachoma wezi hapa. Hiyo siku hao wezi walishikwa, waliiba muda mrefu sana sana. Walizoea kuiba na wanapona. Hey, walikuwa naibanga na wanapona. Wanaiba wanaepa. Ameiba ng'ombe ameepa, ameiba simu ameepa, ameiba kuku ameepa. Siku hiyo akashikwa wote wawili. Lakini bahati yao walishikwa pamoja na Yesu. Bahati yao. So they can use that opportunity.
Ili kwamba watumie fursa hiyo.
And then Jesus is being publicly humiliated in their presence.
Na kisha Yesu anadhalilishwa hadharani uweponi mwao.
Jesus is being humiliated in their presence.
Yesu anadhalilishwa uweponi mwao hadharani.
And then he's saying, the thief on the right, on the left,
Na kisha akasema, yule mwizi upande wa kushoto,
after the soldiers had mocked Jesus,
baada ya askari kumtusi Yesu na wale maaskofu na wachungaji Na wakakuwa na wakati wao wa matusi.
and the bishops and the pastors had had their turn of mockery. And the Roman soldiers had mocked Jesus.
Na wale askari wa Kirumi wakamtukana Yesu.
Even the criminals,
Hata yule mhalifu, hata wahalifu, wahalifu,
hata wahalifu, the criminals, people already judged by the world,
watu ambao tayari wamehukumiwa na ulimwengu, wamehukumiwa, watu wanaotafuta rehema, wao pia wakamgeukia mtu wa simanzi, ajuaye mateso.
condemned, people looking for mercy. They also turned on him, the man of sorrow, familiar with suffering. They called and said, if you are son of God,
Wakamwita wakamwambia, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, mwizi, kama wewe ni mwana wa Mungu, ujiokoe kutoka pale na tutakuamini.
a thief, if you are the son of God, remove yourself from there, and we will believe you. The thief demanded for miracle.
Mwizi aliamurisha, alikuwa anataka muujiza.
A thief demanded for miracle.
Mwizi alikuwa anaamuru muujiza.
He wanted Jesus to perform for him a miracle
Alitaka Yesu amfanyie muujiza wa kushuka kutoka msalabani.
of coming from the cross. He said, you are too weak to be trusted.
Anasema, wewe ni mdhaifu kabisa, huwezi aminika.
You are hanging there.
Umening'inia pale, umepoteza nguvu, umekamatwa, nguvu yako imeondolewa.
You have lost power. You have been subdued. Your power removed. Where is your power now?
Iko wapi nguvu yako?
Where you are healing now?
Uponyaji wako uko wapi?
And the thief on the right turned like this and rebuked him.
Na mwizi upande wa kuume aligeuka hivi akamkemea yeye, akasema, hauogopi Mungu?
And he said, don't you fear God? Don't you fear God?
Hauogopi Mungu?
We have been captured and wakahukumiwa justly.
Tumekamatwa na wakahukumiwa kwa haki.
This man has done nothing wrong.
Huyu mtu hajafanya kitu lolote, ingawa amening'inia hapa, anaonekana mtakatifu.
Even though he's hanging here, he looks holy. He turned to him and he said, Jesus, when you enter your kingdom, usiniwache, usinisahau.
Alimgeukia akamwambia Yesu, ukiingia kwa ufalme wako usiniwache, usinisahau.
He trusted Jesus.
Alimtumainia Yesu wakati wengine walikuwa na mtusi Yesu.
When the rest were mocking Jesus, he trusted Jesus.
Alimwamini Yesu wakati wengine wangeweza mtumaini.
When the rest could not trust Jesus, he was not ashamed.
Alikuwa hana aibu.
Peter had ran away.
Petro alitoroka.
Bartholomew had abandoned Jesus.
Bartolomeo alimuacha Yesu.
Iscariot had betrayed Jesus.
Iskariot alikuwa amemkana Yesu, amemsaliti.
But the thief on the cross trusted Jesus.
Lakini mwizi msalabani alimtumainia Yesu.
And he said, Lord, today, remember me in your kingdom.
Akasema, Bwana, leo nikumbuke kwa ufalme wako.
And Jesus was shocked.
Na Yesu akashtuka, huyu ni nani ambaye anaweza kunitumainia katika saa kama hii, wakati ulimwengu inanitukana?
Who is this who can trust me at a hour like this when the world is mocking me? Who is this who has not abandoned me?
Huyu ni nani ambaye hajaniacha?
How many people here will not abandon Jesus?
Wangapi hapa hawatamuacha Yesu?
He turned to him.
Alimgeukia Yesu akamwambia, kukuambia kweli, kukuambia kweli, leo hii sio kesho, paradiso itakuwa nyumba yako, boma yako mpya.
Jesus told him, to tell you the truth, to tell you the truth, today, not tomorrow, paradise will be your new home. It doesn't matter whether you have been a thief.
Haijalishi iwe umekuwa mwizi, paradiso ndio makao yako mapya.
Paradise is your new home. It doesn't matter whether you have been immoral.
Haijalishi umekuwa mwasherati, paradiso ndio makao yako mapya.
Paradise is your new home. And just like that, the thief known in the streets
Na hivyo tu, mwizi aliyejulikana mitaani aliingia mbinguni.
entered heaven. I think even the angels were shocked the night he entered heaven.
Na wazi hata malaika walishtuka usiku ambaye aliingia mbinguni,
Because pengine ameingia mbinguni na viboko na aliponea chupuchupu na misale, ameingia mbinguni. The angels asking, hey, and who are you? Where have you come from? Say, I've just come from Galilee.
wakamuuliza, wewe ni nani, umetoka wapi? Akasema, nimetoka tu Galilaya.
And why are you here?
Kwa nini uko hapa?
He said, I met a man on the cross.
Akasema, nilikutana na mtu msalabani, jina lake ni Yesu.
His name is Jesus. He's the one who told me I should come to paradise.
Yeye ndiye aliniambia nikuje paradiso.
And the angel said, oh, the one who have sent you here, that is my boss, Jesus the Messiah.
Malaika wakasema, yeye amekutuma hapa, huyo ni bosi wangu, Yesu Masihi.
And the thief on the right, on the left, missed opportunity like that.
Na mwizi upande wa kushoto akakosa fursa hivyo.
Listen to me, people.
Nisikizeni watu, sikiza hii.
Listen to this now. The book of Genesis chapter 40.
Kitabu cha Mwanzo mlango wa 40.
Hallelujah.
Haleluya.
Sondu.
Sondu.
How many love Jesus?
Wangapi wanampenda Yesu?
Vigelegele kwa Yesu.
Vigelegele kwa Yesu.
Sondu.
Sondu.
If you love Jesus, vigelegele kwa Yesu.
Ikiwa unampenda Yesu, vigelegele kwa Yesu.
Sondu.
Sondu.
If you choose Jesus, vigelegele tena.
Ikiwa unamchagua Yesu,
The book of Genesis chapter 40 verse 14.
Kitabu cha Mwanzo 40 mstari wa 14.
Listen to verse 15, verse 13.
Sikia mstari wa 13.
Look at what he's saying.
Tazama anachosema.
Within 3 days, Pharaoh will lift up your head
Katika siku 3 Farao atainua tena kichwa chako na kukurejesha kwa nafasi yako.
and restore you to your position. Pharaoh will bring restoration.
Farao ataleta urejesho.
Even Pharaoh can restore.
Hata Farao anaweza rejesha.
How much more Jesus?
Basi zaidi gani Yesu?
If Pharaoh can restore,
Ikiwa Farao anaweza mrejesha, akasema kesho katika siku 3 Farao atainua kichwa chako na kukurejesha kwa nafasi yako,
he's saying tomorrow, within 3 days, Pharaoh will lift up your head and restore you to your position. And you will be put as Pharaoh's cupbearer.
na utaweka kama wewe unayebeba kikombe cha Farao.
You will put Pharaoh's cup in his hand.
Utaweka mkono wa Farao mikononi mwako,
Kikombe cha Farao mikononi mwake.
kikombe cha Farao mikononi mwake,
Just as you used to do when you were his cupbearer.
kama vile ulivyokuwa unafanya kama mwenye mnyweshaji wake.
But when all goes well with you,
Lakini wakati mambo yote yatapokuwa sawa, unikumbuke.
remember me. When all goes well with you,
Mambo yote yakienda vema nawe,
remember me before Pharaoh.
nikumbuke mbele ya Farao.
If restoration takes place
Ikiwa urejesho utafanyika na Farao akurejeshe, na uko karibu na bunge, uko karibu na enzi, ukirudi katika ikulu, nikumbuke.
and Pharaoh restores you, and you are closer to the parliament, you are closer to the throne, if you go back to the palace, remember me. Tell Pharaoh to remember me.
Mwambie Farao anikumbuke.
Tell Pharaoh, if truly you will be restored and you go back to your job, please remember me before Pharaoh.
Mwambie Farao, ikiwa hakika utarejeshwa na urudi kwa kazi yako, tafadhali nikumbuke mbele ya Farao.
Look at what he said.
Tazama anachosema.
But when it all goes well with you,
Lakini yote yakienda vema kwako, nikumbuke, unifanyie wema,
remember me and show me kindness. Mention me to Pharaoh
nitaje jina langu kwa Farao na uniondoe kutoka kwa gereza hii.
and get me out of this prison. What a prayer.
Ni ombi kiasi gani?
What a prayer.
Ombi aina gani hilo?
He said, please get me out of this prison.
Anasema tafadhali nitoe gerezani humo, nizungumzie mema mbele ya Farao, mbele ya Farao.
Speak well of me before Pharaoh. Tell Pharaoh, I met somebody in the prison.
Mwambie Farao, nilikutana na mtu gerezani, tafadhali mwachilie.
Please release him. He is a Hebrew, the worshiper of the Most High.
Yeye ni Mwibrania, mwabuduwa wa Mungu Mwenyezi, amefungwa katika magereza ya Wamisri.
He is locked in Egyptian cells. Pharaoh, that man is a good man.
Farao, mtu huyo ni mtu mzuri.
When you come near Pharaoh, remember me.
Ukienda karibu na Farao, nikumbuke.
Look at what he's saying.
Tazama anachosema 15.
Verse 15. I was forcibly carried off from the land of the Hebrew.
Kwa maana nilichukuliwa kwa nguvu kutoka nchi ya Waebrania,
And even here, I have done nothing to deserve being put into dungeon.
na hata hapa sijafanya chochote, kosa lolote niwekwe gerezani.
Verse 21.
Mstari wa 21, alirejeshwa yule ambaye anabeba kikombe cha Farao katika nafasi zake,
He was restored, the chief cupbearer, to his position, so that he once again put the cup on Pharaoh's hand.
ili kwamba tena aweke kikombe kwa mkono wa Farao.
And he's saying, but verse 23, the chief cupbearer, however,
Na anasema mstari wa 23, mnyweshaji huyo mkuu hata hivyo
did not remember Joseph.
hakumkumbuka Yusufu, alimsahau.
He forgot him. Listen to me, people.
Nisikizeni watu,
Do not put your trust on men,
usiweke tumaini lako kwa wanadamu, hata kama wako karibu na mamlaka.
even if they are close to power. Do not put your trust in men.
Usiweke tumaini lako kwa wanadamu.
This Joseph was in prison,
Yusufu alikuwa gerezani akiteseka, amekataliwa, amesalitiwa na ndugu wake mwenyewe, akauzwa kama mtumwa, yuko peke yake gerezani.
suffering, abandoned, betrayed by his own brothers, sold like a slave. He is alone in the dungeon. He met a friend inside the prison, and that friend is close to the king.
Akakutana na rafiki ndani gerezani, na huyo rafiki yuko karibu na mfalme.
That friend serves Pharaoh.
Huyo rafiki anamtumikia Farao, alimfanyia vema, akamwambia, ndugu yangu, wakati Ukija, utakaporudi kwa Farao, nikumbuke, usinisahau, ninateseka hapa, tafadhali unitenenee mema mbele ya Farao, nikumbuke.
He did well to him, and he told him, my brother, when time comes, when you come close to Pharaoh, remember me. Do not forget me. I am suffering here. Please speak well of me before Pharaoh. Remember me. The Bible says the man was restored, but he forgot Joseph.
Biblia inasema yule mtu akarejeshwa, lakini alimsahau Yusufu.
Men will always forget.
Wanadamu kila mara watasahau, wao sio wa kutegemewa.
They are not reliable. But Jesus of Nazareth, when that thief told him, remember me, he remembered him.
Lakini Yesu wa Nazareti, wakati huyo mwizi alimwambia nikumbuke, alimkumbuka kwa hakika.
Jesus is reliable.
Yesu anaweza tegemewa.
Sondu, rely on Jesus.
Sondu, mtegemee Yesu, mtumaini ya Yesu tu.
Trust only Jesus. Man changes.
Wanadamu hubadilika, Yesu habadiliki kamwe.
Jesus changes not. The reliable King of Israel.
Mfalme anategemewa wa Israeli.
When you go before Pharaoh, remember me.
Ukienda mbele ya Farao, nikumbuke.
And he went before Pharaoh and he forgot him.
Akaenda mbele ya Farao akamsahau, alibaki gerezani.
He remained in dungeon. But the thief on the cross, when he told Jesus, remembered me,
Lakini mwizi msalabani, alipomwambia Yesu nikumbuke, wakati huu yeye yuko kwa ufalme wa Mungu, kwa sababu alienda kwa Yesu.
right now, he is the kingdom of God. Because he went to Jesus. Look at this now.
Tazama hii sasa, Marko mlango wa 10 mstari wa 46.
In the book of Mark chapter 10, verse 46. Mark chapter 10, beloved people.
Marko mlango wa 10, watu wapendwa,
Oh, how I love Jesus.
jinsi gani nampenda Yesu, anaweza kutegemewa.
He is reliable. How many of you also love Jesus?
Wangapi miongoni mwenu mnampenda Yesu?
He is reliable sana.
Anategemewa sana.
Wanadamu hata politicians don't dare.
Wanadamu hata wanasiasa usijaribu.
Usijaribu, ni kigeugeu sana.
Usijaribu, ni kigeugeu sana.
Wanadamu hata wanasiasa ni bure sana. Wanadamu hata wanasiasa ni mbaya sana.
Wanadamu hata wanasiasa ni mbaya sana.
Lakini Yesu anaokoa hata walevi.
Lakini Yesu anaokoa hata walevi.
Anaitwa mfalme wa utukufu.
Anaitwa mfalme wa utukufu.
Listen to me.
Nisikizeni, jinsi alivyo sasa,
The way he is now, he can enter heaven now and you with your gowns you remain.
anaweza ingia mbinguni sasa na wewe na vazi lako refu ubaki.
Wewe na vazi yako refu utabaki tu.
Wewe na vazi lako refu ubaki.
Because the one who was condemned on the tree
Kwa sababu yeye aliyehukumiwa kwenye moto alimtambua Yesu akaingia mbinguni.
recognized Jesus and entered heaven. But the people that thought they knew Jesus
Lakini watu ambao walidhania wanamjua Yesu, wanajua Mungu, hawakuingia.
and they knew God, did not enter. Listen, beloved people, just remain here.
Nisikizeni watu wapendwa,
We are going to preach with you.
wewe baki tu hapa, tutahubiri na wewe.
Tunahubiri na wewe leo. The book of John, Mark chapter number 10 verse 46.
Marko mlango wa 10:46.
Don't touch this man.
Usiguze mtu huyo.
He is safe in the house of the Lord.
Yuko salama katika nyumba ya Bwana.
He is safe.
Yuko salama.
He is also the son of David.
Pia yeye ni mwana wa Daudi.
He deserves to enter in the kingdom of God.
Anastahili kuingia kwa ufalme wa Mungu.
Will be all types of human beings.
Itakuwa aina yote ya wanadamu.
Wezi waliookolewa kwa msalaba juu,
Wezi waliokolewa kwa msalaba pale juu, hata walevi wataingia pale na watakutana na Yesu na watasherehekea milele.
hata walevi wataingia pale na watakutana na Yesu na watasherekea milele. Ufalme wa Mungu ni ya watu wote.
Ufalme wa Mungu ni wa watu wote.
Look at this now.
Tazama hii.
Mark chapter 10 verse 46.
Marko 10:46.
Oh, you want to throw away this one? I told you. I told you.
Niliwaambia.
Amewacha sigara, ameniambia nitupe mbali. Ameniambia hii sigara nitupe mbali. Ameniambia hivyo, hata mwingine amekuja. That is how people will enter the kingdom. Now look, this is sigara. Walevi wamewacha, wametupa, wamesema wanataka Yesu. Wamekuja. When the church rejected Jesus,
Wakati kanisa lilimkataa Yesu, wezi wakamkubali Yesu, wakaona ufalme.
thieves accepted Jesus. And they saw the kingdom. Hii sigara imeisha leo.
Hii sigara imeisha leo.
Yesu mwenye nguvu.
Yesu mwenye nguvu amepeana mpaka kiberiti ya sigara.
Hata amepeana mpaka kiberiti ya sigara. Usiposhangilia shauri yako sasa. Shauri yako sana, maana mimi Bwana wangu Yesu anashinda.
Kwa maana mimi Bwana wangu Yesu anashinda.
Yeye na ulevi wake amechagua Yesu.
Yeye na ulevi wake amechagua Yesu.
Wewe na ujana wako umeogopa, lakini huyu mbinguni anaona, maana Yesu ni watu wote.
Wewe na ujana wako umeogopa, lakini huyu mbinguni anaona. Maana Yesu ni wa watu wote.
Look at this now.
Tazama hili sasa.
The book of Mark chapter 10 verse 46.
Marko 10:46.
Umepea kiti, okay, mpea kiti akalie basi. That's very powerful. Hata mwingine ako hapa chini. What a church.
When you are preaching and walevi wamekuzunguka, that is very powerful.
Wakati unahubiri na walevi wamekuzunguka, hiyo ni ya nguvu kabisa.
They have run to their king.
Wamekimbia kwa mfalme wao.
Verse 46 is saying,
46 anasema,
then they came to Jericho.
kisha wakafika Yeriko.
As Jesus and his disciples together with a large crowd were leaving the city.
Yesu alipokuwa akiondoka mjini na wanafunzi wake pamoja na umati mkubwa wa watu walikuwa wanatoka mjini.
And blind man Bartimaeus, which means son of Timaeus,
Kipofu mmoja Bartimayo mwana wa Timayo
was sitting by the roadside,
alikuwa ameketi kando ya njia akiomba.
begging. When he heard that it was Jesus of Nazareth,
Aliposikia kwamba ni Yesu wa Nazareti, akaanza kupaza sauti, Yesu mwana wa Daudi, nihurumie.
he began to shout, Jesus, son of David, have mercy on me. Jesus, son of David, have mercy on me.
Yesu mwana wa Daudi, nihurumie.
But listen to the people. Listen.
Lakini wasikize watu, sikiza watu hapa, tazama alichoambiwa.
Listen to the people here. Look at what they told him. They told him,
Wakamwambia, wengi wakamkemea,
many rebuked him and told him to be quiet.
wakamwambia anyamaze, lakini akazidi kupaza sauti akisema, mwana wa Daudi,
But he shouted all the more, Son of David. Oh, another one appeared is Sigara. That's very powerful. The Son of David, have mercy on me.
mwana wa Daudi, nihurumie, mwana wa Daudi.
Son of David. And he said, Jesus stopped.
Anasema Yesu akasimama.
Vigelegele kwa Yesu.
Vigelegele kwa Yesu.
Jesus stopped.
Yesu akasimama.
And what did he say?
Akasema nini?
Call him.
Muiteni.
Jesus stopped and said, call him.
Yesu akasimama akasema, muiteni yeye.
Thank you for coming.
Asanteni kwa kuja, waleteni viti.
Waletee viti vingine. Toa watu kwa viti, pea walevi wakalie, wamepokea, wamechagua Yesu. Hallelujah. We have more chairs for them.
Tuna viti vingi kwa ajili yao, msijali.
Don't worry. This is how the church is built.
Hivi ndivyo kanisa linajengwa.
It means the Lord is saying,
Inamaanisha Bwana anasema mji huu
this town needs to be set free from alcoholism.
inahitaji kuwekwa huru kutoka kwa ulevi.
This town here, which means the prison that is destroying people's homes
Mji huu hapa, ambayo yamaanisha ile gereza ambayo inaharibu maboma ya watu katika mji huu ni ulevi, ni ulevi,
in this town is alcoholism. Is alcoholism. It is a prison destroying this city.
ni gereza inayoharibu mji huu.
But blessed are they
Lakini wamebarikiwa wale wanaomgeukia Yesu.
who turns to Jesus. Many rebuked him and told him to be quiet.
Wengi wakamkemea, wakamwambia anyamaze kimya.
But he shouted all the more, Son of David, have mercy on me.
Akazidi kupaza sauti, mwana wa Daudi, nihurumie.
How many are saying like that today?
Wangapi wanasema hivyo leo?
Then he said, Jesus stopped and said, call him, call him.
Kisha akasema, Yesu akasimama akasema, mwiteni, mwiteni.
So they called the blind man.
Hivyo wakamwita yule mtu kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka miguuni pako, anakuita, anakuita urudi nyumbani.
They told him, cheer up, on your feet. He is calling you. He is calling you home. Cheer up.
Jipe moyo, jipe moyo, anakuita nyumbani.
Cheer up. He is calling you home. Cheer up.
Jipe moyo, inuka.
Rise up. Jesus is calling you home.
Yesu anakuita uende nyumbani.
The people who are discouraging him, they told him, keep quiet.
Watu waliokuwa wanamshusha moyo wakamwambia, nyamaza, unapiga kelele, wewe unatuaibisha, wewe wacha kuhubiri kunena.
You are making noise. You are shaming us. Stop speaking. Then he kept crying.
Akazidi kupaza sauti, hakuwasikiza.
He did not listen to them. He said, Son of David, Son of David, have mercy.
Akasema, mwana wa Daudi, mwana wa Daudi, nihurumie.
And Son of David stopped and said, call him, call him home.
Na mwana wa Daudi akasimama akasema, mwiteni, mwiteni nyumbani.
Jesus is calling you home
Yesu anakuita urudi nyumbani kutoka kokote uliko, rudi kwa Yesu.
from wherever you are. Come to Jesus like the thief on the cross.
Kama mwizi msalabani, ukimtambua na nguvu zake, ukimtambua atakuleta nyumbani.
If you recognize him and his power, if you recognize him, he will bring you home. He said, call him.
Akasema muiteni, wakamwambia jipe moyo, inuka, anakuita.
And they told him, cheer up, rise up. He is calling you. Oh, How I wish Jesus can be the only one calling us, not men.
Laiti gani natamani Yesu tu awe pekee anatuita, si wanadamu.
I am closing with this scripture now.
Nafunga na andiko hili sasa.
He says he's calling you.
Anasema anakuita.
But now look at verse Isaiah 51. I'm closing.
Tazama Isaya 51 napofunga.
Isaiah 51 verse 9.
Isaya 51 mstari wa 9.
How many of you love Jesus?
Wangapi miongoni mwenu mnampenda Yesu?
I see you that side.
Na waona upande ule karibu na ile lori pale.
Next to the lorry there. I see you.
Na waona.
They are my friends also.
Ni marafiki zangu pia.
Yeah, they are. You think they are not? Mnasikia mpaka hapa? Kumbe injili inafika mpaka hapa. Kwa hivyo wale wa huko wasiringe, wasifikirie eti wao ndio wanasikia. Hata nyinyi mnasikia hapa. Hallelujah. Asanteni sana. So tukasema yule mwizi, imagine pale juu alikuwa ameshakuwa condemned. Wakamwambia yeye hawezi, yeye ni bure kabisa, hata wai ona nini, akakutana na Yesu msalabani. Akamwambia Yesu, Son of David, have mercy on me. And Jesus told him, today, paradise, today. It doesn't matter your name, your culture, your tradition, your tribe, your people, but today, paradise.
Haijalishi lugha yako, rangi yako ama kabila yako, lakini leo unaenda paradiso.
Leo ni Paradiso Express.
Leo ni paradiso moja kwa moja.
Akaingia paradiso bila kubatizwa. Hata hakuenda kanisani, yeye aliingia direct pale paradiso. Sasa leo nimekuja kuambia Yesu is still calling us.
Nimekuja kuambia Yesu bado anatuita.
And if we love him, he will help us also.
Ikiwa tutampenda atatupenda pia.
It doesn't matter what you are going through.
Haijalishi ni nini unapitia.
The Lord Jesus loves you so much.
Bwana Yesu anakupenda sana.
Let me read the book of Isaiah, si ndio?
Wacha nisome kitabu cha Isaya.
Then after reading it, I'll come back to you here.
Kisha baada ya kusoma nitarudi kwenu.
I want to preach from here. This side is better. The gospel is better here.
Nataka nihubiri kutoka upande huu, injili ni mzuri huku.
The thieves on the cross received Jesus.
Wezi kwenye msalaba walimpokea Yesu.
The thieves on the cross received Jesus.
Yule mwizi msalabani alimpokea Yesu.
And Bartimaeus is saying, have mercy.
Na Bartimayo anasema nihurumie.
Bartimaeus, son of Timaeus, he has entered now.
Bartimayo mwana wa Timayo ameingia sasa.
Let us see, I'm closing.
Wacha tuone inapofunga
What Isaiah is saying in Isaiah 51,
kile ambacho Isaya anasema katika Isaya 51 mstari wa 9.
verse 9. Look at what he's saying.
Tazama anachosema.
Awake, awake, arm of the Lord.
Amuka, amuka, jivike nguvu.
Clothe yourself with strength.
Amuka ujitie nguvu mkono wa Bwana.
Awake as the days gone by,
Amuka kama siku zilizopita, kama vile vizazi vya zamani.
as in generation of old. Was it not you who cut Rahab into pieces,
Si ni wewe uliyemkata Rahabu vipande vipande, uliyemchoma yule joka?
who pierced the monster? He's saying, was it not you who dried up the sea?
Anasema si wewe uliyekausha bahari?
Was it not you who dried up the sea?
Je, sio wewe uliyekausha bahari?
Was it not you?
Je, si wewe?
And then he's saying,
Kisha anasema
the waters of the great deep,
maji makuu ya mto ya vilindi vya maji,
who made road in the depths of the sea,
uliyefanya barabara vilindini vya bahari,
so that the redeemed might cross over.
ili waliokombolewa wapate kuvuka.
Those the Lord had rescued will return.
Wale waliopewa fidia na Bwana watarudi,
They will enter Zion with singing.
wataingia Zayuni wakiimba.
Everlasting joy will crown their heads.
Furaha ya milele itakuwa taji juu ya vichwa vyao.
Gladness and joy will overtake them, and sorrow and sing will flee away.
Furaha na shangwe zitawapata. Huzuni na kulia kwa uchungu kutatoweka.
I, even I, he who comforts you.
Mimi hata mimi, mimi ndimi ninayewafariji ninyi.
Who are you that you fear, you fear metal man?
Ninyi ni nani kwamba muogope wanadamu wanaokufa?
Human beings are but grass.
Wanadamu ambao ni majani tu, kwamba mnamsahau Bwana muumba wenu,
That you forget the Lord your maker, who dresses you out like from heaven
aliyezitandaza mbingu na kuiweka misingi ya dunia, aliyeweka misingi ya dunia,
and who laid the foundation of the earth, that you have constant terror over every day,
kwamba mnaishi katika hofu siku zote kwa sababu ya ghadhabu ya udhalimu, ambaye nia yake ni kuangamiza.
because the wrath of the oppressor, who is bent on destruction. Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah. Sing, I, even I.
Anasema mimi na mimi.
Is it not you who destroyed Pharaoh?
Je, si wewe uliyemwangamiza Farao?
Is it not you who dried the Red Sea?
Je, sio wewe uliyekausha bahari Shamu?
Is it not you who pierced Rahab into pieces?
Je, sio wewe uliyemkatakata Rahabu vipande vipande?
Is it not you who overthrown Satan?
Je, si wewe ambao ulimtupa chini shetani?
Is It not you who made Nebuchadnezzar to eat grass?
Je, sio wewe uliyefanya Nebukadneza akule nyasi?
Is it not you who was crucified for me?
Je, si wewe uliyesulubiwa kwa sababu yangu?
Is it not you, the Son of David?
Je, si wewe mwana wa Daudi?
Is it not you, the Redeemer?
Je, si wewe mkombozi?
Is it not you who dries the sea?
Je, si wewe ambaye unakausha bahari?
Is it not you who shakes the mountain?
Je, sio wewe unayetikisa milima?
Is it not you?
Je, si wewe ukimgeukia yeye
If you turn to him, he can dry the sea in your life.
anaweza kausha bahari maishani mwako?
If you turn to him, he can shake the mountains in your life
Ukimgeukia anaweza tingiza milima maishani mwako
and pierce the dragons in your life.
na kuvidunga wale joka mikati wake maisha yako.
Jesus of Nazareth.
Yesu wa Nazareti, wangapi wanampenda?
How many love him? Let me go back to my friends.
Wacha nirudi kwa marafiki zangu.
I'm about to close, but I can't close until I go back to them.
Niko karibu kufunga, lakini sitafunga mpaka nirudi pale.
He's saying, is it not you?
Anasema si wewe.
Is it not you that dried the Red Sea?
Je, si wewe uliyekausha bahari Shamu?
The power of the cross.
Nguvu ya msalaba.
Is it not you that dried the Red Sea?
Je, si wewe uliyekausha bahari Shamu?
Is it not you that destroyed the power of the enemy?
Je, si wewe uliharibu nguvu ya adui?
He is introducing the Lord there.
Anamtambulisha Bwana pale.
And he's saying, is it not you who destroyed Nebuchadnezzar?
Anasema je, si wewe ulimwangamiza Nebukadneza?
Is it not you who subdued Pharaoh?
Je, si wewe uliyemshinda Farao?
Pharaoh and his armies are in the waters with their vehicles inside the Red Sea, at the heart of the sea.
Farao na majeshi yake wako kwenye maji na magari ya farasi ndani ya bahari Shamu, katikati ya bahari.
Pharaoh is down there.
Farao yuko pale chini.
Is it not you, the conqueror?
Je, si wewe mshindi?
Is it not you?
Je, si wewe?
If you recognize him, he is able to help you.
Ikiwa unamtambua yeye, anaweza kukusaidia.
Jesus of Nazareth.
Yesu wa Nazareti.
So beloved people, you love Jesus, right?
Kwa hivyo watu wapendwa, mnampenda Yesu, sivyo?
That is why we came to tell you, he loves you too.
Ndio maana tulikuja kuwaambia anawapenda pia.
He loves you too. So I want to close this service now.
Anawapenda pia. Nataka tufunge ibada hii sasa,
But I want us to cross all of us there and go pray.
lakini sasa nataka sote tuvuke upande huu tuombe.
Is it all right with you?
Je, ni sawa kwenu?
We will watch on the vehicle so that we can cross all of us there and go and pray together. Is that okay? Okay, let us go then. Let us go, please. Come. Kujeni tu. Oh, uwacha Kiswahili. Kujeni tu, please. Just come. Just come. Bring them.
Njoni tu.
Watch the vehicles, please.
Chunga magari tafadhali.
Just bring them, please. Just follow me, everybody. Follow me. Even here. Come, come, come. Just come.
Munifuate kila mtu hata hapa.
Follow me from all over.
Munifuate kutoka kila mahali.
He's saying was rejected by the thieves, accepted him.
Anasema alikataliwa, lakini mwezi wakamkubali.
And he entered direct.
Akaingia moja kwa moja pamoja bila kubatizwa.
Without baptism. Kujeni to just come. Just come to me.
Njoni tu.
Just come. I love these guys, especially the new ones that have never been in the ministry. They know the Lord. They love the Lord. Karibu sana, please.
Napenda watu hawa haswa sana ambao hawajakuwa katika huduma wanampenda Bwana.
Thank you for coming, mzee. Nashukuru sana.
Asanteni kwa kuja.
Yesu anakupenda sana.
Yesu anakupenda sana.
Alikufa pale msalabani kwa ajili yako.
Alikufa pale msalabani kwa ajili yako.
Karibu sana sana. Thank you very much. Everybody come. Just let them come now. Please don't stop them.
Waacheni tu wakuje, msiwazuie.
Hata msiwavute, wacha watakuja tu. Hawa ndio watu wetu. Hawa ndio tulikuja kwa ajili ya hawa.
Hawa ndio tulikuja kwa ajili yao.
Hawa ndio Yesu aliwafia.
Hawa ndio Yesu aliwafia.
Hata nyinyi ndani ya hema siwataki hapo, kwa sababu hema sio kwenu. Wacha kondoo wakae kwa hema, nyinyi mkae kwa jua huko. Nyinyi hata mkikaa kwa mvua huko hatuna shida. Nyinyi hata sisi leo bora Yesu aipata kondoo mpya. Nyinyi hata sasa mkikaa kwa hema si hatujali. Kujeni karibu na mimi hapa. Where are people? Come, bring them close. I. Anasema a man of sorrow
Anasema mtu wa huzuni ajuaye mateso
and familiar with suffering. And he was received by thieves.
alipokelewa na viwezi.
Wezi ndio walimpokea.
Wezi ndio walimpokea.
Aliyenifia yu hai leo.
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 Give them chance to come close to the Lord.
Wapeni fursa ya kuja karibu na Bwana.
Thank you, my friend, for coming.
Asante rafiki yangu kwa kuja.
Thank you very much for coming.
Asante sana kwa kuja.
I saw you down there.
Nilikuona pale chini na kujua.
I know you. Karibuni sana. Thank you. Lift up your hands, everybody. Let us worship him.
Inueni juu mikono yenu kila mtu, wacha tumwabudu.
Please sing strongly for Christ. Sing strongly for Christ now. We are closing. Put it close in here. I want to hear worship now. It is coming. It is coming now.
Lift up your hands.
Inueni juu mikono yenu.
Inua tu mikono yako kwa Yesu, please. Please, I beg you. I beg you, please.
Nawaomba tafadhali.
Just lift up your hand to the Lord.
Inueni juu mikono yenu kwa Bwana.
I hear no backup. I hear no backup here. I want sweet, different voices. Mwana wa Mungu yu hai. Wangapi wanampenda Yesu? Just worship, worship higher. Thank you for lifting up your hand to him. The thief on the cross,
Yule mwizi msalabani
he chose Jesus.
alimchagua Yesu.
Worship higher, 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 higher. Raise it. Finally, it's being worshipped in Kandaria. Anakupenda sana. Alikataliwa sana. Yesu mwana wa Mungu. Aliteseka sana msalabani. Aliyenifia waile, aliyenifia.
Listen, beloved people.
Nisikizeni watu wapendwa.
Listen to me.
Nisikizeni.
Time comes when a people chooses Jesus.
Wakati unafika ambapo watu wanamchagua Yesu.
When you say enough is enough.
Wakati unasema yatosha, yatosha.
I think it is right for me to turn to Jesus.
Na kisia sasa ni wakati wa kufaa mimi kumgeukia Yesu.
And Isaiah is asking, is it not you who dried the sea?
Isaya anauliza, Je, si wewe uliyekausha bahari?
Who stopped Jordan?
Uliyekomesha, uliyesimamisha Yordani?
Is it not you that brought down Pharaoh with his kingdom?
Je, si wewe uliyemleta chini Farao na ufalme wake?
Is it not you that caused Nebuchadnezzar to eat grass?
Je, sio wewe uliyemfanya Nebukadneza ale nyasi?
Meaning recognition of the authority of God.
Kumaanisha kutambua mamlaka ya Mungu.
And then the thief here turned to him and told him, Lord,
Na kisha mwizi hapa alimgeukia na kumwambia, Bwana, unikumbuke kwa ufalme wako.
remember me in your kingdom. And he also turned and told him, today,
Akageuka pia akamwambia, leo utakuwa pamoja nami paradiso.
you will be with me in paradise. And the Lord saved him just like that.
Na Bwana akamuokoa hivyo tu.
And he entered the heavens of God.
Akaingia katika mbingu za Mungu.
But the thief there on the left
Lakini mwizi upande wa kushoto akamtukana Yesu.
abused Jesus. To him, Jesus was so weak, not reliable, not dependable, cannot be trusted.
Kwake yeye Yesu alikuwa mdhaifu, hawezi tegemewa, hawezi tegemewa, hawezi tumainiwa.
He did not rely on Jesus.
Hakumtegemea Yesu, akamtukana Yesu, akakosa mbingu.
He abused Jesus and he missed heaven. He was so close to the heaven of God, but he missed heaven.
Alikuwa karibu karibu na mbingu ya Mungu, lakini alikosa mbingu.
I don't know how many of you here
Sijui ni wangapi miongoni mwenu hapa leo hii watamchagua Yesu na kusema hapana, siwezi mkataa.
will today choose Jesus and say, Hapana, I cannot reject him. They rejected him so much on the cross.
Walimkataa sana msalabani.
Let me not join that bandwagon.
Wacha nisiungane na hiyo kikundi.
I can't join that team
Siwezi kuungana na kikundi hicho ambayo walimtusi Yesu.
that abused Jesus. They abused him publicly.
Walimtusi hadharani, wakamtundika pale juu, wakamtukana, hata wakadunga ubavu wake.
They hanged him up there. And they abused him. Even they pierced his side. So today, I don't know how many of you
Hivyo leo sijui ni wangapi miongoni mwenu
would wish to recognize authority of Jesus on the cross.
wangependa kutambua mamlaka ya Yesu msalabani.
If you'd wish to do so,
Ikiwa ungependa kufanya hivyo, tafadhali inua mkono wako juu kutoka kwa hiari yako mwenyewe.
then please lift up your hand. Just from your own hiari yako. You say, Hapana, he was hung there for me for many hours.
Unasema hapana, alitundikwa pale kwa sababu yangu kwa masaa mengi, hakukata tamaa ili aokoe familia yangu, aniokoe kutoka gerezani.
He did not give up, that he may save my family, that he may rescue me from the jail. Joseph turned to him and told him, if you arrive before Pharaoh,
Yusufu alimgeukia akamwambia, ikiwa utaniruhusu niende mbele, ukifika mbele ya Farao nikumbuke.
if you arrive before Pharaoh, remember me. And he did not remember Joseph.
Na hakumkumbuka Yusufu, lakini Yesu alimkumbuka mwizi.
But Jesus remembered the thief. Reliable is my king.
Ni mfalme wangu ni wa kutegemewa, anayeweza kutegemewa ni Yesu wa Nazareti.
Dependable is Jesus of Nazareth. If you rely on him today, he can remember your family.
Ukimtegemea leo atakumbuka familia yako.
Lift up your hand very high.
Inueni juu mikono yenu juu sana, juu zaidi kabisa unavyoweza kuinua, na useme kwa sauti kubwa,
Very, very high. The highest you can raise. And say louder, Bwana Yesu mkuu, siku ya leo ninatubu dhambi zangu zote. Ninatubu dhambi zangu zote. Kuanzia siku yangu ya kuzaliwa hadi siku ya leo. Dhambi ya usherati, dhambi ya ulevi, laana zote, hata mila, kazi zote za giza, ninawacha leo. Ninachagua Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo, ninawacha dhambi, ninawacha shetani na kazi zake zote, ninawacha ulevi. Bwana Yesu mkuu, Siku ya leo nakupa maisha yangu. Tafadhali Yesu, usinisahau, nirehemu, mwana wa Mungu, tafadhali nirehemu, unioshe kwa damu yako, ondoa laana, ondoa laana, ondoa laana kwa damu yako Bwana Yesu, ondoa ulevi kwa damu yako Bwana Yesu, nipokee leo katika jina la Yesu. Leo ninavuka kuacha shetani na kazi zake zote na kukuchagua Yesu uwe Bwana na Mwokozi wangu. Nimewacha shetani na kazi za giza, nimechagua Yesu Mwokozi wa maisha yangu, chemichemi ya roho yangu, mamlaka ya nguvu yangu. Yesu mfalme, Yesu kipenzi changu, nimekuchagua leo uwe Bwana na Mwokozi wangu katika jina la Yesu. Leo nimeokoka.